Uwe karibu. Tunakushukuru Mungu, tumeleta haja za marafiki zetu mbele zako, na tukiungana na wale ambao wapo mtandaoni wanatufuatilia. Mungu, wewe ni msikivu, unasikia kuomba kwa watoto wako. Hivyo maombi ya leo yakawe ni manukato mazuri mbele ya kiti chako cha rehema, tukashuhudie utendaji wako kazi katika maisha yetu. Imefika saa sasa tuisikie sauti yako, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nishukuru pia kwa mwimbaji, Mungu akubariki sana kwa wimbo mzuri. Nimefurahi pia kukuona ukiendelea kumtumikia Mungu. Ninakumbuka miaka ya huko nyuma niliwahi kukutana naye tukiwa kule Iringa, nikiwa nachunga Iringa, nimechunga kwenye maeneo ya kwao, nyumbani kwao. Kwa hiyo imekuwa bahati njema sana kuona akiendelea kumtumikia Mungu. Heri za Bwana ndizo tunazoziangalia katika wiki hii, na leo ikiwa ni siku ya mwisho kwa mimi kuhudumu kwenye series hii, ingawa jioni tutakuwa na ufunguzi wa Sabato ambao nao itakuwa na topic nyingine. Wiki hii tumeangalia katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5, Yesu anapofungua kinywa chake kwa makutano na kuwapa heri. Heri, tumeangalia heri za kutosha, ziko pale. Ziko nyingi, hatuwezi kuzimaliza zote. Tumeangalia hizo, na moja ambayo tunamaliza nayo ni kwenye sura mstari ule wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Neno la Kiingereza la neno safi, heri wenye moyo safi. Nafikiri moyo tunaelewa. Moyo ni akili, ni uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanya maamuzi. Ndipo mahali tunafanya maamuzi, ndipo mahali tunajenga tabia, ndipo mahali tunaruhusu Mungu atawale. Hiyo senta ya maamuzi, moyo. Na safi, neno moyo safi, lile safi la Kiingereza limetumia neno pure. Pure. Pure ni kitu ambacho kipo katika uhalisia wake. Pure. Na neno lile la Kigiriki ninalipenda sana lilotumika, inatumia neno katharos. Katharos maana yake ni kitu ambacho ni unmixed, ni kitu ambacho hakijachanganyika na kitu kingine kibaya. Yaani kama maji yapo katika namna njema, hayana wadudu, hayana uchafu, yapo katika namna yake ambayo Mungu aliidesign iwe. Katharos. Yesu anakutazama makutano, anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Watamuona Mungu. Kipindi hiki watu walikuwa wana struggle sana na dini ya kujionyesha kwa nje. Dini ya kujionyesha kwa nje. Mafarisayo hata Yesu mahali fulani waliyakemea, akasema ni kwa nini akafananisha na kikombe, anasema ni kama kuosha kikombe nje, lakini ndani kuna uchafu mwingi. Hiyo utaona kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 25 mpaka 27. Na kuna wakati anafananisha, anasema ni kama kaburi lililopakwa chokaa. Kaburi limepakwa chokaa linaonekana safi zuri kabisa, lakini ndani ya hilo kaburi limejaa mifupa tu, na kama limezikwa hivi karibuni na uozo. Alikemea hiyo tabia ya maonyesho ya nje. Mafarisayo walikuwa na hiyo ya kujionyesha kwa nje, anatamani kuonekana kwamba ni mtakatifu, anaonekana anashika sheria za Mungu, lakini kwa ndani ni tofauti kabisa. Yesu anasema anapotazama katika mkutano, wako wana mama, wako wana baba, wako vijana, ambao kwa kweli matendo yao kwa nje yanaweza asionekane kwamba ni mazuri sana, lakini mioyo yao iko pure kwa Mungu, wako safi kwa Mungu. Kama ni udhaifu, wanaonyesha kabisa kwa Mungu kwamba Mungu, mimi ni mdhaifu kwenye hichi, anajua. Na ndio maana hata utaona ile sala Yesu akatoa mfano wa ile sala ya Farisayo pamoja na mtoza ushuru. Farisayo anapokwenda kwa Mungu, anamwambia Mungu yale matendo yake ya nje. Mungu, najua mimi ninafanya hivi, ninafanya hivi, ninafanya hivi. Lakini huyu mtoza ushuru akakaa mbali kabisa, akajiona astahili. Akasema, Mungu, wewe unafahamu mimi sistahili. Huyu ndiye mwenye moyo safi, mtu wa namna hii ndiye mwenye moyo safi. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake uko muwazi kwa Mungu, yuko wazi mbele za Mungu. Kuna watu leo wako kwenye hatari ya kuwa na mioyo ya kuwa na tabia au na utakatifu wa kuonekana kwa nje. Ukitazama ni kweli anavaa suti na tai, akifika hapa anahubiri vizuri kabisa, lakini ndani ni shida. Kuna mtu ambaye anaweza akaonekana kwamba ni dhaifu, anaweza akaonekana ni mtu fulani ambaye sio mtakatifu sana kwenye macho ya watu, lakini moyo wake uko wazi kwa Mungu. Mungu anasema heri wenye moyo safi. Moyo ndio unao control mawazo, thoughts, unao control matamanio, desires, misukumo, motives. Mafarisayo walikuwa wanafanya, lakini msukumo wao ni nini? Ni msukumo wao ni kuonekana kwa watu. Msukumo wao ni watu wawasifie. Msukumo wao ni watu wawaone watakatifu kuliko wengine. Lakini walikuwepo watu ambao ni low profile, hawaonekani kama watakatifu mbele za watu. Wanaonekana ni watu wa kawaida. Hata hawajapangwa, hawajawahi kupangwa kwenye mimbari wahubiri. Hata somo la Jumatano tu hapana. Hata wakikaa kufikiria labda siku ya Jumatano wamefika tu watu wawili watatu hapa, wamefika. Na mtu wa somo hajaonekana, hajafika. Wanapokaa ofisini kuangalia sasa tunafanyaje hapa? Tukiangalia pale mbaki watano, yule na yule na yule na yule, hapa hatuoni hata wa kutoa somo hapa. Hatuoni. Alo, uko wapi? Mimi leo nina dharura sitafika. Hebu tumwangalie na mwingine kama anakaribia. Fulani unakaribia? Bana niko hapa nimebana na nani hapa, nimebana na jamu hapa, yani imenibana kweli kweli. Lakini si unakaribia karibia? Baada ya dakika kama 10 hivi nitakaribia. Kama anakaribia basi jamani sasa tuimbe wimbo hata kama nyimbo mbili tatu hivi wakati tunafanya nini? Wakati tunamsubiri. Na huko hapo umekaa umewahi. Yesu aliwaona watu kama hawa ambao machoni pa Mafarisayo walikuwa wanaonekana kama sio watu ambao wanaweza kuaminiwa, kama watu ni watakatifu. Ni kweli, wakati mwingine ni kweli walikuwa wadhaifu, lakini mioyo yao iko piwa kwa Mungu. Wanapambana na hali zao. Mioyo yao iko katharos, iko wazi kwa Mungu. Kama udhaifu wao wanaupeleka kwa Mungu kila inapoitwa leo. Mungu nisaidie, jambo hili ni hivi na hivi, ninatamani unisaidie katika hili. Mungu nisaidie katika hili. Yesu akaona watu wenye mioyo iliyopondeka kama hivyo, anasema heri wenye moyo safi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anapozungumzia moyo safi hapa, hamaanishi tu moyo safi kwa maana ya watu walio watakatifu. Humaanisha moyo safi wale ambao wako wa kweli, ni wa kweli, wana mioyo iliyojiachilia kwa Mungu. Ndio Yesu anawatia moyo, anasema hao watamuona Mungu. Na huko kumuona Mungu kunaweza kutafsiriwa katika kona mbili. Ya kwanza ni kumuona Mungu siku ile atakapokuja, Yesu atakapokuja. Lakini ya pili, Kuona utendaji wa Mungu ndani yao, kuona uzoefu wa kuwa na Mungu ndani yao, kuona uzoefu wa Mungu kurekebisha mambo yao, kuona uzoefu wa kupata tabia ya Mungu ndani yao, kuona uzoefu wa kumuona Mungu akitenda kazi kwenye maisha yao. Watamuona Mungu. Mafarisayo walifunga mipaka, hawakuona nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, kwa kuwa wao walikuwa wanajionyesha, mioyo yao haikuwa piwa kwa Mungu. Walikuwa wanafanya ili watu wawaone, wala hawakujali kwamba Mungu anatuona namna gani. Walihisi utakatifu wao mbele za watu, basi ndio huo huo utakatifu mbele za Bwana. Wakafunga moyo, hata Kristo alipozungumza nao hakuweza kupata nafasi kwenye mioyo yao. Lakini wale wamama wachanga kabisa, vijana wadogo kabisa, na wale wengine ambao kwa kweli walipojilinganisha na Bwana na wanapojiona ni wadhaifu, wakasikia maneno ya Yesu, na neno lilipoingia likaingia ndani kama kwenye udongo mzuri, kwa kuwa mioyo yao inawashuhudia ya kwamba wanapambana kila siku, wanatamani kukamilishwa kila inapoitwa leo. Yesu anawatia moyo watu kama hao. Ninakutia moyo. Inawezekana hata uwezi kuonekana kwa watu kwamba ni mtu unayefaa sana kwenye mambo ya kiroho. Hata tunapoingia kwenye vibaraza vya uchaguzi hatuzingatii sana jina lako sana. Hatuwezi kukupa kabisa idara, usimame idara kama idara. Hatuamini kabisa kwamba unaweza kuwa mjumbe wa baraza la kanisa. Inawezekana tunakutazama katika namna hiyo. Inawezekana wanadamu wanakutazama namna hiyo. Nikutie moyo kwamba Yesu hakutazami hivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ikiwa moyo wako uko wazi kwake, Yesu anasema una heri. Kwa nini una heri? Kwa sababu utamuona Mungu. Utamuonaje? Utaona utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Na ndiyo maana Yesu, watu ambao walidili nao hawakuwa wanaonekana ni watu wazuri sana, lakini watu ambao wameifungua mioyo yao. Ukiangalia Yesu, watu waliokutana nao, alikutana na watu ambao ni makahaba kama Mariamu Magdalena. Alipoletwa kwa Yesu hakuwa na vipingamizi hapa na pale. Moyo wake ulikuwa wazi kwamba kweli Bwana, mimi nimetoka kuzini kweli kabisa. Yesu anapomtazama, moyo wake umejawa na aibu. Maana moyo uko wazi, umejawa na aibu. Na wanatheolojia wengine na wanahistoria wengine mambo ya Biblia wanasema ile siku Mariamu alipokamatwa, yule ambaye pia alizini naye alikuwepo pale pale kwenye waliokamatwa. Kwa hiyo Yesu ameletwa pale kwa Yesu, yeye hana hata aibu, yuko tu pale naye amechukua jiwe. Lakini Mariamu moyo wake ukamuuma, akajua kweli nilichokifanya sio kitu kizuri. Akafungua moyo wake, moyo safi. Yesu akamsamehe. Bwana asifiwe sana. Akamsamehe. Watoza ushuru walipokutana na Yesu, toza ushuru ambao walikuwa wanaonekana ni watu wanyang'anyi na wakatili, alipokutana na Yesu akapambana, akastruggle yule mtoza ushuru akapanda, Zakayo akapanda juu ili tu amuone Yesu. Moyo wake uko wazi kwamba nina uhitaji fulani na huyu Yesu. Yesu akamwambia, wokovu umefika nyumbani kwako leo. Katika kitabu cha Mlima wa Baraka sura ya 2, anapozungumzia habari hii ya mwenye moyo safi, inasema maneno haya ya Yesu, heri wenye moyo safi, yana maana sana. Sio tu safi katika maana ile ambayo ulimwengu unauelewa usafi, yaani kuachana na anasa, kuwa safi mbali na tamaa za mwili, bali ni kuwa mkweli katika makusudi yaliyojificha moyoni na sababu zake zinazopelekea kuyafanya. Halo? Yaani kuwa safi sio vile tu kujitenga na uovu, kujitenga na anasa za kimwili. Hiyo ni kweli, ni hatua nzuri, lakini msukumo wa wewe kujitenga na hayo ni nini? Farisayo ulikuwa huwezi kumkamata kwenye habari ya sheria ya Mungu, hukumkamati kwa chochote. Maana kama kuzini hazini, Sabato anaitunza katika namna ambayo hata mwingine hawezi kuitunza. Kuiba haibi. Yaani zile amri 10 zile anaziangalia na kila siku baada ya muda fulani anaangalia, leo anapomaliza siku, leo sijazini, Sijaiba, sijafanya hivi, sijafanya hivi. Zote akiangalia ziko sawa, anajiona leo ni 100% mtakatifu. Lakini anasema Yesu anapozungumzia hapa anasema haiishi tu kuyafanya hayo, ila msukumo wako wa kutoyafanya ni nini? Halo? Si unafahamu yule jamaa amekuja kwa Yesu, amekimbia kwa Yesu, anamwambia hivi. Anamwambia shika amri za Mungu. Yule tajiri, kijana tajiri, shika amri za Mungu. Akamwambia, mzee, tangu nikiwa mtoto mimi nimezishika. Yaani zote, usiibe, usizini, usiue, usifanye, nimezishika tangu nikiwa mdogo. Yesu anamwambia, sasa umepungukiwa na kitu, nenda kauze mali zako wape maskini. Akaishia. Ingawa hicho kisa kiko deep, kinazungumzia mambo mengi, lakini msukumo wake ulikuwa ni nini wa kutoyafanya hayo? Wakati mwingine hatuyafanyi kwa sababu tunafungwa na mazingira. Halo? Tunafungwa tu na mazingira. Kwamba ni kwamba sasa nikiiba, nikikamatwa, lakini unatamani kuzini, unatamani kufanya hivi na hivi. Mazingira yanakufunga. Lakini si kwamba ni kwamba ni conversion ya ndani. Yesu anataka moyo safi, anataka msukumo unaotoka ndani kabisa wa moyo. Msukumo wa ndani wa moyo. Unapojitazama unaona moyo wangu ni mchafu, Yesu nisaidie. Ni kweli watu wananiona mimi ni mzuri, wananiona mtakatifu, wananiona, lakini mwenye ninapojitafakari najiona kama bado. Ndicho Yesu anachokisema, wenye moyo safi hao watamuona Mungu. Kumuona Mungu ni kupata uzoefu wa tabia yake, neema yake na uwezo wake ndani yetu. Uzoefu wa msamaha. Wale wenye moyo safi wanakiri makosa yao, wanapata uzoefu wa kusamehewa na Mungu. Uzoefu wa kufanana naye kila inapoitwa leo. Uzoefu wa ushindi dhidi ya dhambi. Uzoefu. Mungu atusaidie katika asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ni pangapi pamoja nami wanasema, Mungu nisaidie, pengine ninatamani moyo wangu uwe safi kwako. Uwe safi kwako. Wangapi wanasema hivyo? Kwa nini tusisimame? Tunasimame tunapokwenda kuimba na kisha baadaye kuingia kwenye maombi. Baadaye kuingia kwenye maombi. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki wa hivi leo twapiga magoti nyumbani kwako. Tusogee mbele.
Yesu uje kwetu, utubariki.
Liko boksi la maombi hapa, liko boksi la sadaka. Weka maombi yako. Inawezekana asubuhi ya leo unakuja na maombi yako.
Yesu uje kwetu,
Unasema, Mungu saidie mama yangu katika ugonjwa wake. Mungu wasaidie ndugu zangu katika masomo yao. Mungu msaidie mume wangu katika kazi yake.
uwe karibu.
Mungu nipatie kibali kazini. Inawezekana lipo ombi fulani ambalo umekuwa ukiliomba, ukiliombea. Asubuhi ya leo tunakwenda kumwambia Mungu ya kwamba awe pamoja nasi, akatuongoze. Lakini pia tutaomba baraka ya siku za leo, Mungu awe pamoja nasi katika baraka za siku ya leo. Na hivyo nitawaalika tupige hatua, tusogee hapa mbele kabisa. Alafu leo tutaombewa na dada Teddy ataomba, lakini pia na mimi pia nitahitimisha kwa maombi. Lakini kabla ya hapo basi tutaomba kila mmoja maombi yake moyoni mwake. Alafu baada ya hapo Tutaingia kwenye maombi. Karibuni kwa maombi.
Tuendelee kuomba. Baba mtakatifu wa mbinguni, mfalme mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka na uweza, Mungu mkuu uliyeumba mbingu na nchi, wewe uketie mahali pa juu sana, patakatifu pa patakatifu mno, jina lako kuu litukuzwe na liendelee kutukuzwa milele na milele na milele zote. Kwa upekee sana tunakiri na tumekupigia magoti wewe peke yako, kwa sababu sisi wote tulioko mahali hapa pamoja na wenzetu mtandaoni, wote tunakiri ya kwamba hatuna Mungu mwingine ila wewe, Mungu wa kweli uliyeumba mbingu na nchi. Kwa jina lako Yesu tunazidi kujiachia mikononi mwako. Asante kwa neno lako ambalo umeongea na sisi na uweri uliotupatia katika wiki yote na hata katika siku ya leo. Tunakuomba katika jina la Yesu, kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu, kwa ile nguvu na neema, kwa ile nguvu ya damu yako Yesu, na kwa haki yako peke yako Yesu, tupatie sisi wote kibali mbele zako, na katika jina lako Yesu achilia huo uweri kwa kila mmoja wetu katika jina lako Yesu, kwa yale yote uliyotuambia katika wiki hii, na ikawe heri kwa kila mmoja wetu, na ukapate kutusaidia katika huo uweri kama ambavyo umetuambia, tufanye kuwa safi, tufanye kuwa na mioyo safi kwa neema yako kubwa Yesu. Kwa hiyo neema kubwa ambayo umetupatia na huo uweri na huo moyo safi, tunakuomba katika jina lako Yesu, muonekanie kila mmoja mmoja kwa nafsi yake, lile jambo ambalo anatamani liwe kwake au kwa familia yake au kwa ndugu zake au kwa kanisa au kwa taifa. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, mwenye nguvu na mamlaka, tunaomba Baba, na ukaachilie huo uweri kwa jina lako Yesu. Unapofanya hivyo, tunajua hakika ya kwamba wako wagonjwa katikati yetu na wako wenye haja mbalimbali katikati yetu. Tunaomba uweri wako ukapate kuonekana kwa jina la Yesu. Lakini tunawaombea madaktari, tunawaombea wauguzi kwa namna ya pekee, wapatie hekima, wapatie nguvu, hata katika mikono yao wanapowagusa tu wagonjwa, iwe katika dawa, iwe katika sindano, iwe katika kuwashika tu, iwe katika kuwatia moyo kwa namna yoyote, ile nguvu yako, ile uweri wako ukatangulie na watoto wako wakapate kupona, wapone kwa uweza wako, nao madaktari ukawalinde na ukawapiganie, na zaidi ukafanye miujiza mbalimbali kwa wagonjwa waziwazi mbele zao, na wenyewe wakashuhudia kwamba uko Mungu unayeweza. Asante kwa kuwa umesikia. Sisi wote mahali hapa pamoja na wenzetu hata ambao watasikiliza baadaye, kutana na haja ya kila mmoja wetu. Waliofungwa na nguvu za giza, kwa mamlaka jina lako Yesu uwafungue. Wenye jambo gumu ingilia kati, iwe kwa habari ya familia, iwe kwa habari ya watoto, iwe kwa habari ya kazi, iwe kwa habari ya biashara, iwe kwa habari ya jambo lolote, kupandishwa vyeo, kupata kazi. Yesu tunakuita kwa sababu wewe umesema ya kwamba yoyote atakayekukimbilia, ya kwamba hatutakukimbilia bure. Ingilia kati na utende, na jina lako likapate kutukuzwa. Lakini katika yote tusaidie, tukujue sana, tujaze Roho Mtakatifu, tusaidie, tujaze nguvu yako, Tusimamie tukapate kukukiri wewe mahali kokote. Tunaomba neema yako. Unapotubarikia sisi, tunamweka mtumishi wako Pastor Mtokambali, bariki yeye na familia yake. Unapombariki yeye na familia yake na katika haja yote anayotamani, bariki Baba, endelea kumtumia katika utumishi wake kwa nguvu ya jina lako Yesu. Lakini tunaweka kanisa hili mikononi mwako, tunamweka Pastor Sibola mikononi mwako, tunaweka wazee wa kanisa mikononi mwako, tunaweka washiriki wote na watoto mikononi mwako. Yesu, ingilia kati, tusaidie sisi wote, mwisho wa mambo yote tukapate kukulaki wewe mawinguni. Neema yako ikawe na kila mmoja wetu, baraka zako zikajae na kila mmoja wetu, uweza wako ukajae na kila mmoja wetu, utukufu ukapate kukurudia wewe. Asante Mungu mtakatifu, tunaungana na maombi ambayo mtumishi wako anaenda kutubariki. Endelea kuachilia neema yako. Neema yako yatosha kwa kila mmoja wetu sisi wote, hata wale walioko mtandaoni. Uweza wako kadhihirike. Tunakutukuza kwa kuwa umesikia, kwa sababu umetuambia ya kwamba na yote tuombayo tukisali, tuamini tumepokea, nayo yamekuwa yetu. Tunaamini kabisa kwa jina lako Yesu, tunaamini kabisa katika neno lako ya kwamba tumepokea, yamekuwa yetu, na imekuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen.
Amen. Baba wa mbinguni, kupitia madhabahu hii umetenda mengi kwa wengi. Tenda kwa kila aliyeomba asubuhi ya leo. Siku ya leo tunaiweka mikononi mwako, uwe pamoja na kila mmoja wetu. Ikawe ni siku ya baraka, siku ya furaha, siku ya vicheko, siku ya habari njema, siku ambayo tutasema kwa kweli leo Mungu ametuhudumia. Hata wale ambao tumechukizana nao siku ya leo wakatupigie simu. Hata yule ambaye moyo wetu ulikuwa umefungwa kwake, tunaona namna gani tutasamehe, leo tukaone moyo ukichangamka juu yake. Na tukapate ujasiri wa kuchukua simu na kumpigia na kuzungumza naye. Tukaone badiliko katika siku ya leo na tukaseme kwa kweli Bwana amekuwa kazini pamoja nasi. Ombi la ugonjwa, ombi la uchumi, ombi la malezi ya watoto, ombi la familia ambalo limeletwa katika kiti chako cha enzi katika siku ya leo likafanyike katika maisha yetu. Asante kwa uaminifu wako mkuu. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.